Nikiri kwamba kweli siku za karibuni yameanza kujitokeza matokeo ya kiuhalifu. Ni jambo ambalo linaweza kushtua kila mtu, kwa sababu kwa jinsi kamati yenu ya ulinzi na usalama ilivyokuwa imeweka mipango yake kwa muda mrefu, hali hiyo ilikuwa imeanza kusahaulika, yameanza kujitokeza. Bahati mbaya, madhara ya uhalifu hayachagui mtu. Ni jambo la kusikitisha kabisa kwamba mmoja wa viongozi wetu tuliomwapisha tarehe 25 mwezi wa 11, mwenyekiti wa mtaa wa Lelwe kata Central, alivamiwa na kuchomwa na kitu chenye ncha kali mgongoni, akafariki na ameenda kuzikwa. Mwenyekiti wa mtaa. Nasema ni jambo la kusikitisha. Pamoja na kukiri hali hiyo, naomba nitamke kwa dhati, kwanza litimie moyoni mwetu sisi wenyewe na tueneze kwa watu wengine tunaoongoza. Tusiwe na hofu, kwa sababu serikali yetu iko kazini. Onyo, tuendelee kushirikiana na kupeana taarifa, tuendelee kushirikiana kuhamasisha watu tunaoongoza wasaidie kutoa taarifa.
Ni swala zima la vibaka, Mheshimiwa DC, umetolea maelezo mazuri sana, lakini naomba kama alivyosisitiza mkuu wa wilaya, sisi sote ni viongozi, ni wajibu wetu, na mimi naamini kabisa kwamba vibaka hawa wameongezeka kwa lengo tu la kutaka kudhoofisha nguvu ya Mheshimiwa Rais ile ya kuachia uhuru wale wafungwa, ili ionekane kwamba na wale wafungwa ni sehemu ya kuja kuongeza uhalifu huku mtaani. Lakini naamini Mheshimiwa Rais ana nia njema ya kupunguza idadi ya wafungwa magerezani kwa lengo la kwamba waje kufanya kazi na kuongeza pato la taifa. Kwa hiyo Mheshimiwa DC, mimi niwaombe tu wenzangu, twendeni tukafanye hizi kazi kusaidiana watendaji. Na mimi nilikuwa nazungumza na mkurugenzi hapa kwamba baraza hili kwa kauli moja linamwomba mkurugenzi kupitia kwa afisa utumishi kusitisha likizo zote za watendaji wakiwa wao ndio wenye viti wa kamati za ulinzi na usalama kwenye kata mpaka mwaka mpya uishe, ili tusaidiane katika swala zima la kuendeleza ulinzi katika maeneo yetu. Na mimi naamini, amesema Mheshimiwa mbunge hapa kwamba Tanga ikiwa salama ni ya Wanatanga wote. Na amesema Mheshimiwa mbunge hapa wa jimbo kwamba bahati mbaya uhalifu wa uchagui. Kama tumefika mahali mwenyekiti wa serikali za mtaa, kiongozi wa wananchi, amepoteza uhai kwa hili, sembuse mimi na wewe.